Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 11 Septemba. Wazo letu, unapomtegemea Mungu anakutegemeza. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 20. Heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Ndugu msikilizaji, Askofu Mkuu Fulton Sheen alimuita Yesu hoteli ya kimataifa. Aliweza kulisha wanaume 5,000 ingawa alikuwa maskini. Ni utajiri katika umaskini. Alimuita Yesu hospitali ya rufaa. Aliweza kuponya wagonjwa na kufufua wafu. Ni utajiri katika umaskini. Alimuita Yesu mahakama ya rufaa. Walimletea kesi ya mwanamke aliyekamatwa ugoni. Tunaona utajiri katika umaskini. Umaskini wa kiroho ni kumtegemea Mungu na kumpendeza zaidi ya vitu vyote. Heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Luka sura ya 6 mstari wa 20. Umaskini wa kiroho ni unyenyekevu tunaoubainisha katika maneno ya Bikira Maria. Amewashusha wenye vyeo akawakweza wanyenyekevu. Luka sura ya 1 mstari wa 52. Heri ni mtazamo. Kuna utajiri katika umaskini wa kiroho, kwa maana unapomtegemea Mungu anakutegemeza. Utajiri katika umaskini. Utata huo unajitokeza katika namna mbalimbali. Uzazi katika ubikira, utukufu katika kudhalilishwa, furaha katika mateso, nguvu katika udhaifu, ubaba katika useja. Umaskini wa kiroho ni ukarimu dhidi ya uchoyo. Ni uhuru wa ndani unaomwezesha mtu kupenda kugawana na wengine kwa furaha kile alichopata bure. Wenye umaskini wa roho haina maana ya walalahoi, bali walala hai. Mtumishi wa Mungu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, ingawa watakatifu wengi wametoka makazi duni, hatuwezi kuendekeza makazi duni ili kuwapata watakatifu. Maskini wa roho ni wale ambao wanaogopa na kutetemeka mbele ya amri za Mungu. Ili kufanikiwa tunahitaji kuziishi fadhila. Heri mlio maskini, kuna fadhila ya kiasi. Heri walio na njaa, kuna fadhila ya haki. Heri ninyi mliao, kuna fadhila ya busara. Heri ninyi watu wakiwachukia, hapa kuna fadhila ya ujasiri. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari namna gani heri ni mtazamo. Umaskini wa roho unatofautianaje na umaskini kwa maana ya ulalahoi? Maneno ya Askofu Fulton Sheen kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tuwe na mtazamo chanya kuhusu heri, tuziishi na hivi kuishi maisha ya fadhila. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapomtegemea Mungu anakutegemeza. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu RC Bookshop Musoma, duka la vitabu Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam na Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.